Unajua mimi machungwa nilikuwa nachukulia kwamba ni kuburudisha mdomo tu, kwamba unapojisikia unaweza ukatumia, lakini nimekuja kugundua kwamba yana faida kubwa.
Mambo,
Poa.
nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona pia.
Mr. Labani, huyu ndo mpenzi wangu. Sasa ndo nini rafiki yangu? Na umeniahidi tukifika kule utanisaidia. Ila ukanikimbia. Tatizo nini rafiki yangu? Labda niongea basi. Wewe umeniahidi utanisaidia kwa mpenzi wako.
Inatosha! Huyo mwanamke unayemzungumzia ni mwanamke wangu halali, na isitosha na kiumbe ambacho ni damu yangu, ana mtoto wangu tumboni kwake. Unapata wapi ubavu wa kusema kwamba ni mwanamke wako eh? Unajua maneno uliyozungumza yameniumiza kiasi gani? Yamechimba ndani ya mtima, yanachokolota. Nisikilize kwa makini, naomba uachane na mwanamke wangu. Yule ni mwanamke wangu mimi, atabaki kuwa wa kwangu, sitoshare na mtu mimi. Unaniona mjinga kutoa machozi mbele yako, si ndio? Sikulazimishi, lakini we mwenyewe unatakiwa uwe na hofu kwamba yule ni mwanamke wa mtu tayari. Kama ulikuwa hujui, ni umejua kwa sasa. Naomba umheshimu, yule ni shemeji yako. Kama tumeamua kuwa marafiki, usiruhusu urafiki wetu uweze kuvunjika kwa sababu ya mapenzi. Mimi nimetangulia kabla yako. Mimi nafikiri umenielewa na ninashukuru kwa sababu umekuwa mwelewa mapema. Kitu kingine ningependa nikukumbushe, usipende kutafuta riziki juu ya riziki nyingine. Rafiki yangu, usikate tamaa. Kwa kuwa wewe ni mwelewa, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu. Wanawake hapa mtaani wamejazana wengi. Hakika unaweza kumpata ambaye utakayempenda na atakayekupenda kwa dhati. Oh, isije ikatokea ukawekeza moyo wako kwa mwanamke ambaye ni tayari amekwisha kuwa mke wa mtu. Trust me, ukifanya hivyo utaishi maisha ya furaha, kwa sababu kitu ambacho umewekeza moyo wako ni cha kwako peke yako. Take care.
Natumaini ni mzima bro wangu.
Mimi niko poa, ni off kwako.
Samahani bro, Natumaini ile siku nimekukwaza sana, lakini Molin sio mpenzi wangu, mimi yule ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo kama nilikukwaza, naomba uniwie radhi.
Oh, usijali bwana.
Bro, samahani kama nitakuwa nakukosea. Mimi ninavyojua Molin ni mpenzi wa rafiki yangu.
Ah, unazungumzia huyu mpuuzi Laban?
No, sio tu Labani. Nazungumzia rafiki yangu mwingine.
Mr. Laban, muonekano wako na tabia zako za kung'ang'ania familia yangu na kufananisha na wanyama wa mwituni wanaokula nyama za wanyama wengine.
Sio kunifananisha tu, yaani unapogusia upande wa familia yangu lazima nibadilike kuwa zaidi ya mnyama wa porini.
Mr. Laban, kwa nini unafosi kunijua mimi kwa upande wa pili? Unataka kunijua mimi nani? Bro, kaa mbali na familia yangu.
Huwezi kunitisha kwa maneno yako ya ushujaa. Labda nikwambie mimi ni sawa na rafiki yako tu, yaani mimi na wewe ni marafiki.
Shut up! Mimi na wewe ni marafiki? Wewe ungekuwa rafiki yangu, wewe ungetoka na shemeji yako. Bro, acha kutumia misamiati isiyofaa katika maeneo sahihi. Mimi na wewe ni maadui.
Oh my God, Alexi, calm down please. Yaani unapopaza sauti kumng'ang'ania mwanamke asiye mke wako ni sawa na kuleta comedy sehemu isiyotakiwa comedy. Unanifurahisha. Maneno yako ni ya ushujaa sana, lakini sidhani kama yataweza kukusaidia kwa sababu wewe ni shujaa mbele ya shujaa.
Sawa. Unajua nimetumia sana busara. Nimetumia njia nyingi juu ya kukuelekeza ukae mbali na familia yangu, lakini umekuwa mbishi sana. Mimi niweze kusema mimi ni mtoto wa kiume. Nishatumia sana maneno. Sasa hivi ni muda wa vitendo. I will kill you bro. Take care.
Panya anatamba mbele ya paka.
Nikiwa na wewe hivi huku tukiwa tunapiga upepo mzuri, najiona mwanaume wa kipekee sana ulimwengu huu.
Asante babangu, unazidi kunifanya niwe shujaa kila panapoitwa leo.
Hata wewe pia unazidi kuwa malkia wangu kila panapoitwa leo.
Kuna muda wema wako na upendo wako inanifanya najiamini wewe ni wa pekee yangu.
Usijali, nafanya yote kwa sababu nakupenda sana.
Maneno yako yamesababisha mpaka mtoto anacheza tumboni. Mungu ni mwema. Hii inadhihirisha amefurahia uwepo wako.
Kwa hiyo bro, umefikiana wapi mwafaka na shemeji?
Kama nilivyokuambia, mapenzi ni sarafu mbili.
Ya, huo ndo msemo wako wa mapenzi ni safu mbili. Je, katika hizo sarafu mbili uko pati ipi?
Mimi Mimi na shemeji yako tushayamaliza. Yaani hapo unapotuona penzi moto moto, yani full happy.
Unataka kuniambia sasa hivi mambo safi? Ila mahusiano yenu ya kitofauti sana. Katika mahusiano ambayo yanastahili hata tuzo ni mahusiano yenu, kwa sababu suni tu ulikuwa unalialia maumivu ya mapenzi, lakini eti leo unacheka. Aisee, mimi niweze kusema mtadumu sana.
Alex, wala usijali. Maana shemeji yako nampenda kuliko kitu chochote kile. Siwezi nikamwacha kirahisi hivyo. Mimi ngoja niende, kuna sehemu nawahi mara moja.
Basi sawa, mimi niko mtaani.
Hapo.
Ah,
Mr. Labani.
inakuwaje?
Safi tu, za kutwa.
Njema.
Ni aje familia?
Fresh mwanangu.
Niambie.
Ah, tuna neno basi, tulikuwa tunasogea pale mbele.
Ah, bro. Huu ndo kijana ambaye nilikuwa namzungumzia. Ah, familia, huu ndo mpenzi wake Molly.